Kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania na mkoa wa Rukwa kwa jumla, napenda kushukuru sana kwa hiki mlichokifanya. Ni makanisa machache yenye moyo wa namna hii. Kwa kweli nimeshangaa moyo wenu, ni moyo wa ajabu sana. Na hiki nitakitangaza mpaka kwenye vyombo vya habari ili iwe mfano na kwa makanisa mengine kwamba wana wajibu pia wa kusaidia serikali ili ifanye kazi yake. Mkoa wa Rukwa, bahati nzuri, hatuna matukio mengi sana ya ujambazi wa silaha, mauaji ya albino, hatuna. Tatizo tulionao mkoa wa Rukwa ni mauaji ya imani za kishirikina.
Imekuwa Kristo kwa damu ya Mungu.
Naomba katika sala zenu tuombee mkoa wa Rukwa tuepukane na swala hilo.
Imekuwa.
Kwa kweli mauaji hayo yanaongezeka, ukichunguza ushirikina, ushirikina, ushirikina. Kwa naomba mtuombee tuepukane na tatizo hilo. Tukiepukana na tatizo hilo mkoa wa Rukwa, kwa kweli mkoa wa Rukwa unakuwa shwari na unakuwa mahali salama pa kufanyaje, pa kuishi. Achilia mbali hawa vibaka wadogo wadogo au hawaishagi, wapo kwenye jamii. Lakini tatizo kubwa linalotukabili uhalifu ni mauaji ya shirikina. Tuombee tuepukane na jambo hilo. Bahati nzuri kwenye albino rekodi yetu sio mbaya sana. Tuwahi kutokea tukio moja au mawili muda mrefu uliopita. Lakini haya ya mauaji ya ushirikina yapo kila siku, kila siku. Hata jana kulikuwa na tukio la mauaji. Tunapeleleza nini? Walikuwa wanatuhumiana uchawi, sijui alifanyaje uchawi. Yani inatusumbua sana mkoa huu. Naomba mtusaidie kutuombea hilo.
Mungu anamaliza hiyo. Mungu amemaliza.